Isifanye tutofautiane. Kila mtu ako na uamuzi wake, kila mtu ana wajibu wa kumchagua kiongozi yeyote ambaye anampenda. Kwa hivyo mimi ukisikia kwamba mimi naunga mtu fulani, wewe unaunga mtu mwingine, isiyo taabu. Tuweze kushabikiana. Mwisho wa siku chakua, pigia yule mtu ambaye mwenyewe unachakua. Hata ukiangalia upande wa hasa wale wana spoti wako na timu yao, utapata huyo anashabikia Chelsea, utapata mwingine anashabikia Arsenal, lakini hiyo ndio inakuwa sasa unakuwa mchezo mtamu. Manake wewe ukiwa hapa hivi, mimi nikuwe hapa kwingine, alafu tuanze kusema wewe unashabikia yako, mimi nashabikia yangu. Yani hiyo inafanya inatuleta pamoja na inafanya ule mchezo unakuwa mtamu. Lakini mwisho wa siku tutafanya nini? Tutakuwa na mshindi. Na asiyekubali kushindwa si mshindani. Wewe upande wako ukishindwa, kubali.
Kweli kabisa.
Upande wako ukishinda, usichekelee mwenzako. Kisa na maana upande wako umeshinda. Hiyo itafanya nini? Hiyo itakuwa ukomavu, ukomavu wa uzalendo wa taifa la Kenya. Na usikubali, msikilizaji, usikubali kupewa pesa ndio upige kura. Maanake ile kura yako ndio itaweza kubadilisha sura ya nchi kwa miaka 5 inayokuja. Shilingi 50 ndio itaweza kubadilisha. Je, itabadilisha kwa hali nzuri ama itabadilisha kwa hali mbaya? Wewe ndio mwenyewe utaamua. Amua leo. Usikubali kushawishika. Maanake utapata kwamba kuna makundi, baadhi ya makundi yanangojwa. Siku ikifika ya kupiga kura, utapata kwamba mkombezi fulani anachukua malori, anaanza kusafirisha watu kutoka station A anapeleka station B kumpigia kura. Amewapikia, yani anawaambia kwamba nataka niwatoe hapa muende mnipikie kwa eneo langu. Mimi sina watu lakini nataka niwachukue. Sasa yeye unaona anaferi watu kutoka maeneo yasiyo yake, anavuka mpaka anaenda kwake, ili baada ya kumaliza hiyo shughuli anawapikia, anawapea pesa, kila mtu anampea shilingi 100 100, ananunua sukari, anarudi kwa nyumba. Kumbuka hizo pesa umekula, lakini je, wewe mtu ataleta maendeleo ama hataleta maendeleo? Kwa hivyo mimi nataka tu kuhimiza msikilizaji kwamba tuweze kudumisha amani, tufanye waamuzi bora mara hii. Usipangwe, usipangwe, wewe mwenyewe jipange mapema.
Thank you very much. Kwako Linus.
Ningependa kuanza na ile swala ambalo mwenzangu Alex amezungumzia. Unapata kwamba umebeba, umetolewa eneo A unapelekwa eneo B kupiga kura huko, ni sawa, utaenda upige kura huko eneo B, lakini eneo A nani anakupigia kura? Maana unajua utarudi nyumbani, unajua.